Usalama imeimarishwa katika kaunti ya Wajir kufuatia tukio la hapo jana ambapo viongozi walionekana kujibizana kuhusu ni nani gavana wa kaunti hiyo. Aliyekuwa gavana wa Wajir Mohamud Abdi alisisitiza kuwa ataendelea kutekeleza majukumu yake kama gavana wa Wajir na kuwa mataifa na atafika ofisini hii leo. Hata hivyo, vizuizi kadhaa vimeezekwa katika sehemu mbalimbali ya mji wa Wajir vikiwemo afisi ya gavana na vilevile kabisa nje ya uwanja wa ndege na katikati mwa mji. Gavana Ahmed Muktar ambaye kwa upande wake amehimiza wakazi kuwa watulivu, anasisitiza kuwa ataendelea kuboresha serikali ya Wajir.
Gavana wa Wajir ni Ahmed Ali Mukhtar Werar, na hakuna upungufu wa uongozi katika jimbo la Wajir. Tunamtambua, tunamjua, na yeye ndio kiongozi wa sasa hivi katika jimbo la Wajir.
Naambia serikali iingilie hii kati, kama ni huyu gavana ingine ambaye mambo yake iko kwa koti, iharakishe ituonyeshe ya kwamba huyu ndio anaendelea ama huyu ndio anaendelea, ndio sisi pia wananchi turidhike na huduma yetu iendelee kama kawaida.
We want at least this thing to be done in a manner that will not bring a problem to the peace of this county. We also need the government institutions and relevant authorities to intervene so that we have a common good or a common thing in Wajir town. We also like, because the people of Wajir needs service delivery, issue of politics will not help us. 2022 is very far.